Huku visa vya watu kupotezwa katika mazingira tatanishi vikiendelea kukithiri nchini, Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini SUPKEM limeitaka serikali kubuni mbinu mbadala ya kukabiliana na washukiwa wa ugaidi badala ya kuwateka na kuwapoteza kiholela.
The Supreme Council calls upon the relevant government agencies to do the following. 1. Investigate all reported cases of abduction and forced disappearance to their logical conclusion so that families and relatives of the victims can have a clear explanation of what happened to their loved ones and, if possible, find closure to these traumatizing incidents. Second, revive and enhance the community policing program and involve the relevant grassroots cohorts so that sanctioned security operations, if any, are conducted in a manner that does not create suspicion and alienate the Muslim from the security agencies. Third, adopt better soft power. I repeated, adopt better soft power approaches to prevent and reduce the radicalization and recruitment of young people into violent extremism.
Kulingana na baraza hilo, familia za jamaa watatu kutoka Mombasa na Nairobi ni miongoni mwa wanaouguza majeraha ya huzuni kufuatia kupotea kwa wapendwa wao mwaka huu, huku juhudi zao za kubaini walipo zikigonga mwamba. Familia tatu za Yasir Mahmud Ahmed, dereva wa gari aina ya ambulensi kutoka serikali ya kaunti ya Lamu, ambaye alitekwa nyara na watu wasiojulikana mnamo tarehe 19 Juni mwaka huu katika eneo la Mkunumbi Mpeketoni. Mfanyabiashara Abdul Hakim Salim Sagar aliyeburutwa na kuingizwa ndani ya gari aina ya pickup kabla ya kupotezwa, sawia na msomi Abdul Wahab Sheikh kutoka Nairobi, wote waliotekwa mchana peupe wangali kuuguza majeraha kufuatia kutekwa kwa wapendwa wao na wanaodhaniwa kuwa maafisa wa polisi.
For your information, our brother Yasser Muhammad Ahmed by name, an ambulance driver working for Lamu County Government, was picked up by individuals in military uniforms while on duty near the corner of Mkunumbi Mpeketoni area on June 19th, 2021. Another person, the businessman Abdul Hakim Salim Sagar, was abducted on the evening of August 18th, 2021 by armed individuals in civilian clothes who dragged him to waiting black double cabin pickup before driving away. The abductions was filmed by members of the public in the neighborhood. You must have that happen in the middle of Nairobi in broad daytime. A well-known scholar, Abdul Wahab Sheikh, is adopted in the same manner. The sad and most worrying aspect of this abduction is that when family members make follow-up to establish the whereabouts of their loved ones, they hit a dead end when every official security agency denies any knowledge of such incidents.
Kupitia kwa mratibu wao katika ukanda wa Pwani, Hamis Juma Mwaguzo, aliyekuwa akizungumza nje ya msikiti Mbaruk eneo la Makadara, SUPKEM wameyataka mashirika husika ya serikali kuchunguza kesi zote za utekaji nyara na kupotea kwa watu, kuhusisha uongozi wa mashinani na kuhamasisha vijana kuhusu hatari ya kujiunga kwenye makundi ya kigaidi.
Sasa tuna kero na hili swala, na sisi kama mashirika tuko mstari wa mbele kusaidia serikali kupambana na haya maswala. Tuko mstari wa mbele kabisa, lakini serikali inafika mahali inatuchosha kulingana na system na mipangilio yao ya jinsi gani ya kuzungumzia swala hili. Kwa hiyo tunaomba serikali ushirikiano wao na sisi kama Baraza Kuu kuweza kuona jinsi gani tutaweza kusaidia jamii yetu haswa katika swala hili la usalama na masuala mazima ya uongozi.
Tuko na bunge ya kitaifa, tuko na mabunge ya gatuzi ya county, tuko na senate, tuko na gavana wetu. Swala hili bwana wao hawalizungumzii. Kwa nini viongozi wa kisiasa, tena wale ambao ni Waislamu, ma MCA wa Kiislamu, wabunge wa Kiislamu, senate, magavana wako, ni sheria na jukumu lao kuona kwamba swala hili ambalo ni nyeti wakae katika meza ya mzunguko na walizungumzie, lakini we have never even seen it katika mabunge yetu ya county, angalau kama ni mswada tu ama kama ni hoja katika bunge ya kuzungumziwa. Mabunge yote hakuna. Na kama iko mtu ajitokea aseme kwamba sisi kama bunge la kaunti ya Mombasa tumezungumzia swala hili kwa niaba ya watu wa Mombasa, never, hakuna. Ukizungumzia hao mambo ambayo kwamba hana misingi. Senate the same, the same. Kwa tunaomba pia wabunge wetu wa kisiasa, siku yenye barabarani na wananchi haisaidii. Leo mbunge ama MCA yeye pia naye aingie katika maandamano na wananchi. It is very shameful. Yeye amewekewa platform ya bunge azungumzie maswala. So we urge them, political leadership wa Kiislamu wachukue nafasi hii waweze kulizungumzia na tupate suluhu ya kudumu ya hili swala.
Kwa upande mwingine, Sharifu Mukhdari Khitami ambaye ni naibu mwenyekiti kitaifa katika baraza la SUPKEM anasema kuwa zoezi hilo la vita dhidi ya ugaidi linaangazia upande wa Waislamu pekee, hali inayopelekea mfarakano wa kidini.
Mnyonge msonge, kila ukiwa mnyonge wewe, kila ukiwa dhaifu utazidi kukanyagwa, na hii ndiyo inatokea. Husikii watu kuteka nyara isipokuwa ni Waislamu, na Waislamu ni hao ambao waambiwa kwamba ni minority, ndio wakanywagao. Kwa nini mambo yatokea kila leo? Kirba goji, goji kirba, hatuzunguki, hatuendi mbele. Ni kwa sababu gani? Leo watu washikwa mtana, hakuna ajuae, kila mmoja akwambia hatujui. Ikiwa polisi hajui, ikiwa wakuu wa mikoa hawajui, nani atakayejua? Tuambiwa wamekuja watu kutoka juu. Juu wapi? Kwa Mungu? Jamani, tuiambia serikali, tuambie serikali tumechoka, tushikamane pamoja kuliondoa janga hili. Hili ndilo janga ambalo limetukabili, la shinda la corona. Jamani, tumwambia IG, hii ni docket yake. Inspector General angalie njia gani muafaka ya kuweza kutatua shida hii.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.